Ikiwa kama bodyguard tufanye kesho.
Kesho tufanyeni kesho.
Tufanye kesho.
Eh?
Kwa nini kesho?
Kesho kuna mechi nyingine kesho. Ndo raha.
Kesho kuna mechi
wakifuzu na wale wengine inshallah.
Kwamba utazungumzia wote kwa ujumla.
Basi kidogo tu tuambie.
Sio? Samahani ndugu zangu. Saidia kumpa simu. Au niende nayo tu? Karibuni sana. Alhamdulillah.
Hongereni, hatua ya makundi. Msimu wa kwanza kimataifa mnavuka mpaka hatua ya makundi. Ni timu chache sana zimefika hatua hiyo. Kwenu ni furaha kiasi gani?
Ya, tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutufanikishia hili jambo. Haikuwa rahisi, nadhani hata nyie mmeona mechi ilivyokuwa. Vijana wametung'ang'ania, lakini kipindi cha pili tumedhihirisha kwa nini tumesajili wachezaji wenye quality ya namna hii na wanaweza kuamua mechi. Lakini nitumie fursa hii kuwaomba radhi wa Tanzania kwa ushindi mwembamba. Magoli machache sana. Magoli matatu. Watanzania walikuwa wanatamani tushinde hata goli 8 zaidi ya ambazo Azam walifunga jana. Kwa hiyo kwa niaba ya klabu yetu, kwa niaba ya wachezaji wote, kwa niaba ya benchi la ufundi, kwa niaba ya Gamondi na kila anayehusika na Singida Black Stars, tunaomba radhi kwa Watanzania kwa ushindi huu mdogo. Lakini huko makundi tunaahidi tunaenda kuwapa furaha kubwa zaidi ya sasa. Lakini yote ya yote ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo bora. Lazima tuwapongeze sana Flambeau du Centre, wameonyesha upinzani wa kweli. Ni mechi ambayo hata ukichambua inachambulika. Mchambuzi kafurahi. Hata mkichambua inachambulika. Ni mechi yenye hadhi ya knockout. Timu yoyote hapa ingeweza kupata ushindi wa kwenda hatua ya makundi, lakini ilishaandikwa kwa Singida Black Stars. Najitahidi kujizuia, wanasema usiongee sana ukiwa na furaha iliyopitiliza, kwa sababu nisije nikaharibu maneno. Lakini tumeshinda kwa ubora ambao tuko nao, tumeushinda kwa sababu tulikuwa na dhamira ya kwenda makundi na tumeingia makundi alhamdulillah.
Umesema mechi inachambulika, kwani kuna mechi hazichambuliki?
Mimi sijatazama mechi nyingine, lakini hii ya kwetu niliyotazama inachambulika. Ni wapongeze sana na nashukuru nimepata nafasi. Niwapongeze sana Azam FC kwa mambo mawili. Kwanza kwa kupambana na wao kuingia hatua ya makundi. Ndugu zangu, mnaweza mkafikiri ilikuwa rahisi, lakini mimi nafahamu namna ambavyo kulikuwa na pressure kwenye michuano hii, hasa kwa timu zetu mbili, sisi na Azam. Na ndio maana Singida tukawa wa kwanza kuwapongeza Azam. Tunajua ugumu wake. Tunajua pressure zilikuwa nakutana nazo. Msimuone Pop, unasema ukiona mtu mzima analia kuna jambo. Msimuone Popat alikuwa anamwaga machozi hapa mbele ya umati. Mimi najua kwa nini alikuwa analia. Pressure ambayo alikuwa anapata, kebehi na kejeli, lakini hatimaye amefanikiwa kuivusha timu yake kwenda makundi. Tuwapongeze sana. Hilo la kwanza. La pili, tuwapongeze Azam kwa uwanja. Huu uwanja kama inawezekana na TFF kama wanaweza kufanya jambo, huu uwanja utafutiwe tuzo. Umetengeneza historia kwa timu nyingi sana. Na Zaka amekuwa akilizungumza mara kwa mara, timu 4 sasa, si ndio? Zimefuzu makombe kupitia makundi, kumradhi, kupitia uwanja wa Azam Complex. Niwapongeze kwa jitihada ambazo wanazifanya kuhakikisha uwanja unatumika kwenye michuano mikubwa. Lakini yote ya yote ndugu zangu, tumefurahi. Mimi nataka niwape ratiba ya bata, lakini nitawaandikia kwenye group. Kwa sababu tukilitangaza hadharani tutashindwa kuwabeba Watanzania wote. Na mwisho kabisa pongezi zangu ziende kwa Watanzania. Support ambao wameifanya majukwaani leo. Yaani leo Flambeau du Centre wamejiona kweli wapo ugenini. Walikuwa wakikamata mali wanazomewa mpaka wanababaika namna hii. Lakini timu ya Singida Black Stars ikishambulia unaona kabisa majukwaa yote yanawashangilia.
Finali kama vile ambavyo mlivyochukua kombe kwenye CECAFA.
Sisi kwa upande wa michuano ya kimataifa tumeshamaliza. Yaani yale malengo tuliyoweka msimu huu tumeshayakamilisha kwa 100% kwa kuingia makundi. Chochote kitakachoendelea baada ya hapa ni bonus. Yaani ni bonus. Watanzania walikuwa wanatudai makundi, tuliwaahidi na tumeingia makundi. Tumemaliza. Yaani kwenye ligi huku tunaenda tunacheza kwa ajili ya kupata tena nafasi ya kwenda kimataifa. Lakini ikitokea lolote linaweza. Kwa timu hii ndugu yangu lolote linaweza likatokea. Kwenye ligi, kwenye michuano ya FA. Jamani, msinifanye nikaongea maneno mengi, nina furaha. Lakini Flambeau du Centre wametufundisha kitu kimoja leo. Wakati tunashuka timu zinaingia hapa, walishuka na gunia la chumvi ya mawe. Hamkuliona? Hamkuliona? Gunia la chumvi ya mawe. Sasa kuna wataalamu wa chumvi ya mawe. Bwana huyu ni mtaalamu wa miamba, anaitwa Baraka. Hem, tuambie chumvi ya mawe ina kazi gani kwenye mashindano kama haya?
Kwanza ndugu zangu waandishi habari za makundi ni usiku eh? Unajua kuna neno nilikuwa nataka kuliongea lakini ngoja lilipoze. Bwana, Mpira umetufundisha vitu vingi sana kwenye upambanaji, hasa wa kuipambania timu kwenda sehemu kama hatua kama hii. Jamaa walifanya fujo, wakaja na chumvi yao ya mawe na nini, wakatufunga kipindi cha kwanza, lakini nikawa mimi ndio mtaalamu wa miamba. Nilivyorudi half time ile dakika 15 nikawa na idadisi ni nini walimwaga, ni nini waliweka. Nikagundua kumbe chumvi ya mawe tu. Chumvi ya mawe dawa yake maji. Nikaitia maji pale, imeyeyuka.
Basi usitoe siri, usitoe siri. Huyu kweli ni mtaalamu wa miamba.
Then tumeona.
Anasema half time dakika 15. Kwa ndugu zangu bwana, na nyinyi na waandishi wa habari mmeonyesha uzalendo leo hii. Pia niwapongeze. Kuna watu hii mechi walikuwa wanaitazamia kwenye TV. Nyinyi ambao mmefika hapa, najua mmewakilisha kundi kubwa la wanahabari, tunawashukuru. Lakini nachotaka niwapongeze ni namna ambavyo mlikuwa mnashangilia majukwaani. Siwachongei. Kwenye uzalendo, hii ni nchi yenu, si ndio? Mmeisupport timu yetu, mmeipongeza. Hamlikuwa mshangilii ila mlikuwa mnapiga makofi. Nimeona na nilikuwa naona namna ambavyo mnatamani Singida Black Stars iende makundi na imeenda makundi. Asanteni sana.